Hiyo kama swala ni hiyo misingi ambayo unasema, unahisi Benki ya Dunia haioni umuhimu wa masuala yenu ambayo ameyatoa?
Ikumbuke kwamba mkopo huu ulizuiwa toka mwaka 2018 na makamu wa rais wa Benki ya Dunia alikuja Tanzania na kuzungumza na Rais Magufuli, pamoja na hilo pia pamoja na sheria ya takwimu. Na tuliamini kwamba Benki ya Dunia wameelewa kwamba tunahitaji watoto waweze kusoma bila ubaguzi na bila unyanyapaa. Tumeshangaa sana kuona nyaraka za mkopo ni zile zile zilizokataliwa mwaka 2018, na ndio maana tunataka bodi ya Benki ya Dunia izuie mpaka hapo marekebisho yatakapofanywa ili mkopo huo uweze kuendelea. Lakini pia ni jambo la msingi kueleza kwamba Benki ya Dunia inataka kutoa matrilioni ya fedha haya kuipa serikali ya Rais Magufuli mwaka wa uchaguzi. Hii ni sawasawa na kuwaunga mkono, na tumeshuhudia kwa kipindi cha miaka 4 serikali hii imekuwa ikikandamiza haki za watu, uhuru wa habari, haki ya kufanya siasa. Sisi wote viongozi wa kisiasa wa upinzani wa Tanzania tuna kesi mbalimbali kwenye mahakama, kesi za kutungwa na kadhalika. Kwa hiyo tunadhani kwamba Benki ya Dunia inapaswa kuwa makini na namna gani ambavyo na wakati gani inatoa fedha kwa serikali za nchi za Kiafrika kama ilivyo Tanzania.
Lakini hilo huna ushahidi, una hisia tu kwamba itatumika kisiasa. Una ushahidi wowote?
Nina ushahidi kwa sababu kwanza vyuo maana kuna zinatengenezwa kwa mujibu wa nyaraka za mkopo, zinatengenezwa shule 1000, shule mpya 1000. Lakini ukisoma kwa undani kiuhakika si shule mpya. Kuna vyuo ambavyo vilikuwa ni vyuo vya Chama cha Mapinduzi vinaitwa FDCs ambavyo ndio vinageuzwa kuwa wafaidika wa mkopo huo. So jambo kama hilo maana yake ni kwamba unawapelekea fedha Chama cha Mapinduzi kwa sababu hivyo itabidi vinunuliwe, CCM walipwe, na ni sawasawa na kutumia fedha za Benki ya Dunia ambayo ni mkopo kuweza kuipa CCM iweze kuendeleza mambo ambayo inafanya katika nchi yetu.
Lakini licha ya huo wasiwasi ambao nao, tumeshuhudia mikopo mingine imeshawahi kutolewa na Benki ya Dunia, na serikali hii hii imefanya mambo makubwa kutokana na mikopo hiyo ya Benki ya Dunia, kwa mfano upanuzi wa bandari, ujenzi wa barabara mbalimbali. Kwa hiyo kama hilo liweza kufanikishwa na serikali hiyo hiyo, kwa nini mtie shaka na hili?
Yeah, kwa sababu kwanza kama nilivyoeleza, mkopo huu unatolewa na programu yake inatengeneza ubaguzi na unyanyapaa kwa watoto wa kike. Na si huu tu ambao pia tuliwaambia Benki ya Dunia wautazame, hata mkopo kuhusiana na wanachokiita fedha za TASAF kwa ajili ya kusaidia watu maskini. Nao pia tuliiambia Benki ya Dunia baadhi ya maeneo ambayo tunayaona kwamba yanaweza yakatumika vibaya kisiasa au hata kutokuleta yale manufaa ambayo yanatakiwa. Na hii si mara ya kwanza Benki ya Dunia kupata ukosoaji wa aina hii. Sehemu mbalimbali duniani wamekuwa wakikosolewa kwa kutoa mikopo bila kuzingatia misingi ambayo inatakiwa. Na kwetu sisi kwa mfano tunasema kwamba bila kuwa na uhuru wa kufanya siasa, bila kuwa na vyombo vya habari vilivyo huru, bila kuwa na taasisi za uwajibikaji ambazo ni imara zinazoweza kusimamia vizuri fedha hizi ambazo zinatolewa, kwa sababu mwisho wa siku kila Mtanzania atalipa mkopo huu. Huu si fedha tu ambayo inatolewa kama ya kupewa tu, ni mkopo ambao kila raia ataulipa. Kwa ni lazima utoe matunda ambayo yanastahili.
Lakini kama kiongozi wa chama cha upinzani mojawapo Tanzania, na kuna baadhi ambao wanahisi kabisa kwamba huna uzalendo, kwa nini swala kama hilo msimalizane ndani, lazima utoke nje ukatoe malalamiko yako kwa watu wa nje?
Huko ndani hakuna uhuru wa kuzungumza. Tumekuambia kwamba hata uwezo wa kufanya mikutano ya kawaida ya vyama vya siasa hakuna. Mijadala imegubikwa na Chama cha Mapinduzi tu. Leo ukienda kwenye ukitaka kufanya mikutano huwezi kuruhusiwa. Huko ndani hakuna hayo mazingira sawa ya kuweza kukaa na kujadiliana na kukubaliana. Lakini pia ni muhimu sana wakosoaji wa harakati hizi wafahamu uzalendo sio kwa serikali, uzalendo ni kwa taifa. Kwa tunapotaka vitu virekebishwe kwa ajili ya taifa, Maana yake ni kwamba sisi ni wazalendo bora zaidi, na hakuna uzalendo ulio uzalendo bora kama uzalendo wa kuikosoa serikali ambayo inaongoza taifa lako.
Tukizungumzia hapo hapo kwenye mikutano ya vyama vya siasa ambavyo mnasema mnakataliwa, na tunajua ndio mwaka wa uchaguzi mwaka huu. Sasa mnahisi mna nafasi yoyote ya kuchuana?
Ndo tatizo kubwa ambalo linaendelea katika nchi yetu, kwa sababu wakati mikutano inazuiwa bila kuzingatia sheria na bila kuzingatia katiba. Tuliambiwa kwamba mtafanya mikutano mwaka 2020. Mwaka 2020 ni huu. Mimi juzi tu nimezuiliwa kufanya mkutano kwenye jimbo langu la uchaguzi, kuzungumza na wapiga kura wangu, kuwaeleza masuala muhimu kuhusiana na maendeleo ya jimbo letu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukandamizaji wa kidemokrasia unazidi kuendelea katika nchi yetu. Ni juzi tu Maalim Seif Sharif Hamad ameitwa kwenda kuripoti polisi kwa kinachoitwa mkutano usio na kibali, wakati alikuwa anazungumza na wanachama wa ACT Wazalendo kule Pemba kwenye mkutano wa ndani. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo ukandamizaji wa kidemokrasia unaendelea katika nchi yetu, na tunataka tujenge mazingira ambayo tutakuwa na uchaguzi huru na wa haki mwaka 2020.
Unaposema mlikataliwa mkaambiwa mtapewa ruhusa 2020, ni kutokana na katiba au ni kauli ya serikali?
Nimeeleza kwamba zuio la mikutano ambalo alitoa Rais Magufuli mwaka 2016 mwezi Julai kule Manyoni mkoani Singida ni zuio ambalo ni kinyume cha katiba, ni zuio ambalo ni kinyume cha sheria, na tumepambana, tumefungua kesi, tumelalamika, hakuna mtu ambaye anatusikiliza. Kesi zetu mahakamani zinatupwa, na maana yake ni kwamba kila mtu ni kama anaona kwamba ni kawaida kutokufanya mikutano ya hadhara, lakini katiba inaruhusu mikutano, sheria inaruhusu mikutano. Rais Magufuli yuko juu ya katiba, hataki tufanye mikutano.
Kwa hiyo mna mpango gani hasa mwaka huu wa uchaguzi? Mtafanya
Tunaendelea na harakati, tuko kwenye ziara ya kushauriana na marafiki wa Tanzania duniani kote, kukutana na Watanzania ambao wanaishi nje, kuwaeleza hali halisi ya nchi yetu na kuweza kutengeneza vuguvugu la ndani na la nje ya nchi la kuweza kuhakikisha kwamba Tanzania kunakuwa na uchaguzi huru na haki, kwa sababu tuna wasiwasi kwamba mbinu ambazo serikali ilizitumia kuzuia wagombea wa vyama vya upinzani kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa zitazitumia mbinu hizo hizo kuzuia wagombea wa upinzani kwenye uchaguzi wa rais, uchaguzi wa wabunge na uchaguzi wa madiwani. Na maana yake ni kwamba tunaenda kuwa nchi ya chama kimoja. Tunataka tuihami demokrasia yetu ya Tanzania kwa kuzuia nchi yetu kurudi kwenye mfumo wa chama kimoja.
Kumekuwa na tetesi au labda na kauli mbalimbali ambazo baadhi ya viongozi mmetoa kwamba mnataka muungane upinzani ili labda mwachie mgombea mmoja wa urais, maanake mnamtetea mmoja katika mazungumzo, na mlifanya hapa karibuni Azimio la Zanzibar, sijui nalo lilifikia wapi, na huo muungano bado mna nia kweli au mnazungumza tu?
Viongozi wa vyama vya upinzani wanajadiliana kwa sababu katika mazingira
Mmekuwa mkijadili kwa muda mrefu sana, kila siku mnasema hivyo hivyo, mnajadiliana mnajadiliana,
ni muhimu ni kuhakikisha kwamba majadiliano yanatoa matokeo mazuri, na majadiliano marefu ni mazuri zaidi.
lakini mmekuwa mkijadiliana tu kila saa mnasema mnajadiliana mnajadiliana, na sasa ndio ushafika mwaka wa uchaguzi tena.
Ni muhimu sana kujadiliana kwa viongozi, kwa sababu ndipo ambapo mtaweza kuondoa tofauti, mtajenga uaminifu miongoni mwenu na mtaweza kutoka na jawabu ambalo ni zuri na la kudumu. Mimi naamini kabisa kwamba viongozi wa vyama vyote vya upinzani wana nia njema ya kuhakikisha kwamba tuna mgombea mmoja wa urais, tuna mgombea mmoja katika kila jimbo la uchaguzi wa ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna mgombea mmoja kwenye kila jimbo la uchaguzi la uwakilishi Baraza la Wawakilishi Zanzibar, na tuna mgombea mmoja katika kila kwa madiwani na rais wa Zanzibar. Naamini kabisa kwamba
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nani ambao wanafanya majadiliano?
ni majadiliano ambayo yanaendelea miongoni mwa viongozi, na isingekuwa vizuri kuweza kutaja ni viongozi gani ambao wanajadiliana, kwa sababu bado chakula kinapikwa, kitakapokuwa tayari kitawekwa mezani na watu watakila.
Kwa nini sio vizuri? Na hamuoni kwamba labda wafuasi wenu wa vyama mbalimbali wanaona kama mnapoteza muda? Maanake ni 2020 uchaguzi karibu, hamna hata miezi 10 iliyobaki.
Wafuasi wetu na wanachama wanapaswa kuwaamini viongozi wao, na viongozi wanaendelea kushauriana, wanajadiliana. Ninaamini kabisa tutakuwa na mgombea mmoja katika kila nafasi kupambana na wagombea wa Chama cha Mapinduzi, ili tuweze kuleta mabadiliko ya kisiasa katika nchi yetu yatakayotusaidia kujenga upya Tanzania na uchumi wetu kuwa imara zaidi.
Kwa hiyo mnadhani mna uwezo wa kuing'oa CCM madarakani?
Katika uchaguzi ulio huru na haki, CCM haiwezi kushinda uchaguzi wowote ule Tanzania, wowote ule, na tuna mifano dhahiri. CCM walishindwa Zanzibar kwa kura nyingi sana, wakaamua kufuta uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa, badala ya kuachia wananchi waende kupiga kura, wakawapora wananchi haki yao ya kuchagua viongozi, wakaweka mpira kwa pani, wakaondoa wagombea wetu wa upinzani katika nafasi ambazo wanagombea. Mimi naamini kabisa kwamba iwapo Chama cha Mapinduzi kitapambana na vyama vya upinzani katika uchaguzi ulio huru na wa haki, Chama cha Mapinduzi kitaondoka madarakani.
Nyie ajenda yenu binafsi kama kiongozi wa ACT, mna ajenda gani mwaka huu 2020?
Tunataka kufanya mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi katika nchi yetu. Hali ya maisha ya wananchi imekuwa mbaya sana pande zote mbili, Tanzania bara na Zanzibar. Wananchi wanalalamika kuhusu gharama za maisha, wananchi wanalalamika kwamba hakuna kipato, kwa sababu sera za kiuchumi za serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya tano ni sera ambazo zimesababisha shida, zimesababisha njaa na zimeleta hofu miongoni mwa wananchi. Uwekezaji wa mitaji umepungua sana kwa zaidi ya asilimia 47. Tunataka tuwezeshe sekta binafsi ifanye biashara bila uoga wowote, bila hofu ya kubambikiziwa kodi kubwa, ili kuweza kutengeneza ajira nyingi zaidi katika nchi yetu.
Lakini unasema,
Lakini pia tunataka kufanya mabadiliko makubwa ya mfumo wetu wa jinai. Kiingereza wanasema criminal justice system. Hii mambo ya watu ukigombana na serikali unabambikiwa kesi, unapewa kesi ambazo hazina dhamana, ni mambo ambayo tunataka tuondokane nayo, na wale wote ambao tutagundua kwenye uchunguzi kwamba walionewa waweze kufutiwa rekodi zao za makosa ya jinai, na wale ambao walilazimishwa kulipa fedha kwa kuonewa waweze kufidiwa fedha zao.
najua umesema kwamba wananchi wanalalamika sana swala la uchumi na kadhalika, lakini unadhani hizo sera zenu ambazo mnakaa mnazungumza kila leo, alafu unakuta labda chama tawala vitu ambavyo wamefanya vinakuwa wazi, kuna ndege wala una miundombinu na vitu kama hivyo, mnadhani mnaweza kuchuana na vitu ambavyo vinaonekana?
Tunaweza kuchuana kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mwisho wa siku mwananchi anaangalia tumboni kwake kuna nini. Mwisho wa siku mwananchi anaangalia kwamba mtoto wake amekwenda shuleni. Mwisho wa siku mwananchi anaangalia kama amekwenda hospitali, amepata matibabu, amepata dawa. Mwananchi haangaishwi na madaraja, haangaishwi na mandege. Hizo ndege wanapanda 1% tu ya Watanzania. Kwa hiyo tunataka tuwekeze kwa wananchi, tutengeneze uchumi ambao unahudumia wananchi, unazalisha ajira. Vijana leo wanamaliza vyuo vikuu, wanatembea mitaani mpaka soli za viatu zinakwisha, hawapati kazi. Tunataka tutengeneze uchumi unaozalisha ajira na sio uchumi ambao unazalisha fedha kwa ajili ya serikali peke yake.
Umetaja swala la kubambikiwa kesi, na bila shaka hizi sheria huwa zinapitishwa bungeni kwanza, sio? Kwa hiyo nyinyi wenyewe ndio mmezipitisha, lakini sasa hivi zinakupigeni mikwaju, sio?
Kwanza sheria zote ziko bungeni, lakini pia mahakama ndizo ambazo zinaamua mashtaka ambayo wamepelekewa na mkurugenzi wa mashtaka. Kuna baadhi ya sheria ambazo zimepitishwa ndani ya bunge kwa sababu wabunge wengi na wa Chama cha Mapinduzi tulizikataa, lakini bado zikapitishwa. Sheria ya habari, Media Services Act, sheria ya huduma za habari, sheria za makosa ya mitandaoni, sheria ya takwimu. Hizi ni sheria ambazo tupo kwenye rekodi kabisa kwamba tulizipinga, lakini Chama cha Mapinduzi kikatumia wingi wao ndani ya bunge wakazipitisha, na leo hii sheria hizi zimeleta madhara makubwa sana kwa wananchi. Kuna wananchi wengi wako magerezani hivi sasa hawana hatia, lakini kutokana na sheria ambazo wabunge wa Chama cha Mapinduzi walizitunga leo.